Hapa jamani, ni lazima tuwafikirie vizuri kabisa. Muislamu mzima unamiliki danguro, unabaa Muislamu, unachezesha kamari, unaweka pool table ili watu waje wacheze upate pesa. Weye kweli ni Muislamu? Halafu anakwambia kwamba alamalu ibada, kufanya kazi ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man amsa kalan amsa maghfura, atakayefika jioni akawa amechoka kwa ajili ya kutafuta riziki, huyu atakuwa amesamehewa. Kwa hivyo sisi tupo katika ibada hapa. Hapa kuna msamaha mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka wewe ukiwa katika sifa hizi, wewe ni mnafiki, kwa sababu mnafiki yale mambo mabaya ndiyo anayoyafanya, halafu akaona anatengeneza. Kwani Allah aliposema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wakiambiwa msifanye uharibifu katika ardhi husema sisi ni watengenezaji. Unafikiri wanatengeneza nini? Wanachokitengeneza ni kukusanya pesa kwa namna yoyote ile, aikusanya mali kwa namna yoyote. Kazi gani we hiyo unayoifanya ukasema upo katika ibada ya kumtoa mtu nyumbani kwake akiwa ni mzima, ana adabu zake, ana heshima zake, ana haya zake, akifika kwako kwenye baa kashautundika ulevi, anatoka barabarani anakojoa ovyo, anaanguka ovyo, anamtukana atakayemkuta, atamtukana babake, atamtukana mamake, atamtukana mkewe, atawatukana watoto wake, atawatukana mashehe zake. Yeye hajali mtu yoyote. Hii sio ibada hii ambayo inakupa, sio kazi ambayo inakufanya uwe upo katika ibada kabisa kabisa. Hii sio. Kumbuka kwamba kazi ambayo itakufanya uwe na ibada ni kazi ya kutengeneza, sio kazi ya kuharibu. We umeharibu, hupo. Hii Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza. Mwingine utamkuta kwambia, bwana mimi kazini kwangu bwana naajiri wanawake, kwa sababu wanawake wanavutia kwanza. Namba mbili, wanawake hawana gharama kubwa. Namba tatu, wanatunza siri. Halafu wanawake ni watiifu kuliko wanaume. Alichokiangalia ni nini? Alichokiangalia ni kuvutia kwa wanawake. Kaangalia hawana gharama kubwa. Kwa nini usimwajiri mwanamme ukampa mshahara mkubwa kama we kweli ni mtengenezaji? Huyu anataka kuoa. Wangapi kati ya watoto wa kiume wanaotaka kuoa wanashindwa kuoa kwa sababu hawana kazi? Kwa nini usimwajiri mwanamme? Unakwenda kumwajiri mtoto wa kike? Ni kwa sababu wewe si mtengenezaji, wewe ni mharibifu. Hapa mtoto wa kike atakutana na watu wangapi chungu nzima, hujui wewe kama watakuja kumhadaa. Na mtoto wadogo wadogo wanaoajiriwa, mshairi anasema vipi? Khadauha biqaulihim hasnau walghawani yaghurruhunna athanau. Vitoto vidogo vidogo ukija ukivisifu tu, sikwambii vidogo, hata mkubwa mwanamke akidanganywa kidogo tu ashakubali. Je, uje ukidanganya kitoto ndo kwanza kidogo kidogo ushakisifu, unakwenda kukiharibu, halafu unakitema unakitupa. Kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, hakika sisi tutawafufua na kuwapa uhai wote wale waliokufa na walichokifanya chote tumekiandika na athari zao zipo na kila kitu tumekihifadhi vizuri kabisa. Kwa hivyo kumbuka sana aya hii, halafu ujipime na ujikisie. Je, kwa ninayoyafanya athari yangu ni nzuri? Ikiwa athari yako utakayoiacha ni nzuri, basi wewe upo katika ibada kwenye kazi yako. Ikiwa ni mbaya, unaingia motoni.